Yes, ni mara baada ya mahakama kuamuru rais wa klabu ya Young Africans na viongozi wengine wote walioko madarakani kuachia ngazi mara moja, kuanzia Engineer Hersi Said, Ally Kamwe na wengine wote ambao wapo kwenye nafasi za uongozi ndani ya kikosi cha Young Africans. Jenerali Said anasema viongozi wa Young Africans sio halali. Wanachama wawili walishinda kesi mwezi Agosti mwaka 2023. Wanachama wawili wa Young Africans Sports, Juma Magoma na Geoffrey Mwaipopo, walishinda kesi walioifungua katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam mwaka jana mwezi Agosti. Kesi yao ilikuwa dhidi ya baraza la wadhamini la klabu hiyo kuikabidhi klabu kwa mtu wasiyemjua wala asiyekuwa na mwanachama. Wakati wa kesi inafunguliwa mwezi Mei mwaka 2022, siku moja kabla uchaguzi mkuu wa klabu ya Young Africans uliomweka madarakani Rais Engineer Hersi Said. Awali walifungua kesi hiyo mahakama ya wilaya Ilala iliyopo Kinyerezi jijini Dar es Salaam kabla ya kushauriwa na kuhamisha katika mahakama kuu ya Kisutu. Walipinga kutumika kwa katiba ya mwaka 2020 ambayo ilitumika kwenye uchaguzi mkuu uliomweka uongozi uliopo madarakani, wakisema katiba hiyo si halali. Inasemekana Lita waliitwa kutoa ushahidi na wakasema wanaifahamu katiba ya mwaka 2011 ambayo ipo ofisini kwao na hiyo ya mwaka 2020 hawaitambui. Baada ya kupata hukumu ya mwezi Agosti mwaka 2023, Juma Magoma na Geoffrey Mwaipopo wameona hakuna utekelezaji na hukumu hiyo katika baada ya kuwasilisha kwa wahusika, wakaamua kufungua kesi ya kukazia hukumu ambapo itatolewa maamuzi mwezi Agosti tarehe 5 ya mwaka 2024 ili hukumu hiyo ianze kufanya kazi, ambapo inategemewa mkutano mkuu wa Young Africans kuitwa na utajumuisha wanachama wote hai, sio wawakilishi wa matawi pekee kama ilivyo kwa sasa, na kwenda uchaguzi mkuu na uchaguzi wa viongozi wa klabu ya Young Africans kwa kufuatia katiba mwaka 2011. Kama hili litatokea, manake Engineer Hersi na timu yake watakuwa wameondoshwa madarakani kwa kuwa watakuwa wameingia isivyo halali. NB Kazumali na hukumu ya kesi hiyo ambayo ilitoka Agosti 2, 2023 mpaka sasa, ambapo viongozi hawa Young Africans waliopo madarakani sio halali. Ina maana thank you kwa Engineer, thank you kwa Ally Kamwe, thank you kwa Arafat Haji, thank you kwa viongozi wengine wote ambao wako Young Africans, kwa sababu wapo pale kwa sababu katiba tu haiwaruhusu kukaa madarakani kama viongozi wa Young Africans. Pichani ndiye miongoni mwa wanachama hao wawili ambao walifungua kesi na wakashinda toka mwezi Agosti mwaka jana 2023.